Mdada Zari Hassan tunajua kabisa ni moja kati ya mwanamama ambaye ni mpambanaji, anajua kuhustle, anajua kutafuta maisha, pia anajua kurun business tofauti tofauti, na pia kiukweli ni mjasiriamali ambaye anasifika sana kwa nchi za Afrika, watu wanamkubali, ni role model ambaye anaigwa na watu wengi. Hivyo mimi nimekusogezea story ambayo inamuhusu yeye hapo kulingana na ujumbe mzito ambao ameweza kuandika kwa baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu hajamtaja actually kwamba ni amemwandikia, lakini tunajua kabisa ya kwamba hii bwana imeenda kabisa direct kwa Diamond Platnumz, kulingana na vile ambavyo inaonekana sasa hivi ya kwamba Diamond Platnumz ana distance kubwa sana na Zari Hassan pamoja pia na watoto, kwa sababu ya vile ambavyo ilikuwa pale ambako waliweza kuachana na Zari Hassan kuanzia kipindi kile up to now. Basi mdada Zari Hassan anazidi kuonyesha jeuri ya pesa, anaonyesha kabisa ya kwamba anaweza kuwalelea wale watoto, wanaweza akapata kila kitu kutoka kwake. Hivyo basi akaweza kuandika ujumbe ambao kiukweli umezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini nazungumza hivyo? Is because watu wamefunguka sana sana sana. Wengine wanadai Zari kwa nini analalamika, kama ameamua kuchukua watoto na kuendelea kuwalelea basi asilalamike kwa namna moja ama nyingine, aendelee tu kuwalelea kama ilivyokuwa mwanzo. Watu wengine wakawa wanafunguka sema yamemshinda, ameona kabisa kwamba mambo yanazidi kuwa mengi, watoto wakizidi kuwa mahitaji yanaongezeka. Watu wameongea mengi kiukweli, lakini as we know Zari ana income ama tunaweza tukasema ameinvest kwenye vitu vingi, kwa hiyo anapokea pesa kutoka kwenye sehemu mbalimbali ambazo yeye ameinvest, mali ambazo aliachiwa na aliyekuwa mume wake Rayvanny, pia vile vile zile ambazo na yeye pia anazidi kuzitengeneza ama kuendelea kufanya business tofauti tofauti, na ni mjasiriamali, ni mwanamuziki pia, pia anatumikaga katika fashion mbalimbali kuonyesha mitindo ya mavazi. Hivyo tunaweza tukasema kiukweli ana income ambayo inatokea sehemu mbalimbali, kwa hiyo ana source of income kubwa. Kwa hiyo tukizungumza kuhusiana na vile ambavyo watu wamezungumza ya kwamba maybe kwa namna moja ama nyingine Zari Hassan ameshindwa kuwalelea wale watoto, inakuwa kama tunaongopa ama hatuna uhakika kwa sababu yeye hajazungumza hivyo. Huu ujumbe lakini umeenda direct kwa watu wengi, alafu watu wengi kama wamedisi sana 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 sana. Kulingana na caption yake inavyozungumza, jinsi ambavyo ameeleza, inaonyesha ya kwamba still kuna kitu ambacho amehitaji Diamond Platnumz akijue. Kwanza kabisa aliweza kuposti picha yake akiwa ametokelezea kinoma noma, alafu amesimama ameshikilia kipochi fulani hivi design, kama tunavyojua ni mwanamama ambaye anajua kuchagua, alafu anapenda vitu vya luxury sana, anapenda bata kinoma noma. Akaweza kuandika katika akaunti yake ya IG ambayo tunaijua kabisa in public, akasema ya kwamba kuna vitu katika dunia ukiwa unaishi bila hivyo vitu unaweza ukapoteza maisha. Mimi nataka nikusogezeni kunukulie kutoka kwa Zari the Boss Lady. Alisema ya kwamba things we can't live without: oxygen, water and food. Do you see your name there? Ndivyo ambavyo aliandika. Unaona, hiyo ni ya kwanza caption baada ya kuposti picha yake. Alafu pia kabla ya hapo alikuwa ameposti picha nyingi sana ambazo zinamhusu Tiffah, akasema kabisa kwamba still kwa sasa hivi kiukweli ana look back at one of Omi lead post, I prayed for this, can't believe she is here and mine, she was the missing person. Unaona, kwa hiyo akazungumza mengi sana katika hii caption akimaanisha ya kwamba aamini ya kwamba sasa hivi kiukweli mtoto wake ama Tiffah amekuwa kwake kabisa. Hii ikionyesha maybe kuna mambo ambayo tayari ameyakamilisha, kwa hiyo wale watoto hawawezi tena kuwa Diamond Platnumz. That's why amezungumza na kuandika hayo, akizidi kumfurahia mwanae anakuwa nini, pia vile vile akizidi kufurahi kwa sababu tayari amempata ni wa kwake, hawezi kwenda mahali popote, and that's why akaweza kuandika caption hiyo hapo kuhusiana na mtoto wake huyo Tiffah. Pia turudi kwenye caption ambayo alizungumza na kudai kwamba katika maisha ama duniani hapa unaweza kushindwa kuishi ukiwa huna maji, oksijeni pamoja na chakula, lakini kama unavuta hewa safi, una maji, una chakula, kiukweli unaweza kuishi kama huoni jina lake. Hii ikaenda direct kabisa, anamzungumzia Diamond Platnumz kulingana na posti zingine ambazo zilifuata baada ya yeye kuposti hiyo hapo katika Insta story yake, nayo pia alichafua kinoma noma. Kwanza kabisa mimi nataka nikusogezee na Insta story ya kwanza ambayo Zari Hassan, Zari the Boss Lady, ameweza kuchafua. Kwanza kabisa aliposti kipicha kinamuonyesha mtoto, alafu chini yake kuna caption. Caption yenyewe mimi nataka nikusogezee, inazungumza hivi: a kid asked his dad, what is the man? Unaona, mtoto alimuuliza babake nini maana ya mwanaume. The dad says a man is someone who is responsible and cares for their family. The kid says I hope one day I can be a man just like mamo. Ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady aliweza pia kuposti hiyo caption ambayo mimi nimekusogezea, akaweza kuweka hiyo caption na Katika Insta story yake ya kwamba huyu mtoto alikuwa anamuuliza baba yake mwanaume ni nani, unaona eh? Au mwanaume ni nini, maybe what is a man, unaona eh? Na baba akaweza kumjibu kwa kumwambia hivi, mwanaume ni yule mtu ambaye yuko responsible na ana care familia. Baada ya kumwambia hivyo mtoto, the kid naye pia akaweza kusema ya kwamba anatamani siku moja awe mwanaume kama alivyo mamake. Hii inakuja kabisa direct ya kwamba still hapa amemquote kabisa Diamond Platnumz, kwa sababu tukisema ameweza kwenda direct kwa Ivan, tukumbuke ya kwamba baba mtoto wake sasa hivi ni hayati, hayupo tena na sisi, ametangulia mbele zake. Lakini kwa huyo aliyepo ni Diamond Platnumz, na watoto ambao alikuwa amewaposti sana alikuwa ni Tiffah pamoja na Nilani. As we know kabisa ya kwamba nyuma hivi juzi kati tu majuzi wiki iliyopita Nilani alikuwa yuko sawa kiafya na haikuonyesha kabisa Diamond Platnumz kumweza kumpa pole wala kuonyesha responsibility yoyote. Hivyo basi inaonyesha kabisa kwamba Zari Hassan bado still ni kweli hayupo tena katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini alikuwa anataka watoto basi japo wapate ukaribu ambao walikuwa wanaohitaji kutoka kwa baba yao ambaye ni Diamond Platnumz. Hivyo hii caption inaonyesha kabisa ya kwamba amemwenda direct kwa Diamond Platnumz ya kwamba yeye pale ana watoto lakini hajali. Kwa hiyo yule is not a man, na watoto wanatamani wakikua wawe kama mama yao, lakini sio kama baba yao, kwa sababu baba yao a take care family. Inaenda direct kabisa ikionyesha kabisa kwamba mdada Zari Hassan, ni kuambie tu kwamba maji yamemfika shingoni, ameamua sasa hivi kurudi tena. Na kama tunavyojua mdada Zari Hassan akiamua kulianzisha huwa analianzisha, na akianza maneno huwa hayaishi. Mimi naamini kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini amezungumza haya, and that's why at the beginning nikakueleza kabisa kwamba watu wengi wakasema kama Zari Hassan ameweza kuandika haya yote na kuonyesha malalamishi kama watoto wamemshinda, ameshindwa kuwalea, mambo yamekuwa mengi, mahitaji ambayo wanahitaji yamekuwa mengi, yanamzidi. Watu wakazungumza sana ingawa hawajui kinachoendelea. Mimi sidhani kama mdada Zari Hassan kwa vile ambavyo tunamtambua sisi huwa anapenda sana vitu vya kupokea, no, ila anataka tu ile care na responsibility ya kwamba hata mzazi basi ambaye ni mzazi mwenza Diamond Platnumz angempa pole Nilani kwa namna moja ama nyingine, maana alikuwa yuko serious kabisa sick, lakini sasa hivi ni mzima na anaendelea poa. Yeye pia alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Hata katika ile Valentine Day pia aliandika maneno mengi sana, na pia akagusia kabisa ya kwamba ni beta ukiwa unataka kufanya vitu vya kitofauti na unataka jamii kufurahie, pia hakikisha kabisa kwamba unaoacha nyuma pia umewaacha wana furaha na wako salama. Hii ikienda direct pia kwamba ameidedicate kabisa kwa mzazi mwenza ambaye ni Diamond Platnumz, maana ndiye mtu ambaye anafanya vitu vingi na anahitaji jamii mfurahie, lakini still nyuma ameacha responsibility zake na care zake, hata kuwajali watoto tu kwa namna moja ama nyingine. Hii ni moja kati ya story kubwa sana kwenye social media, IG, watu wanaizungumza sana, watu wanadiscuss kulingana na Insta stories za Zari na pia vile vile caption ambayo aliweza kutuandikia akionyesha kabisa ya kwamba still bado yeye anajua kabisa kwamba anaweza akapambana akasurvive bila Diamond Platnumz, na akaiweka kwa pamoja kabisa ya kwamba things we can't live without, oxygen, water and food, do you see your name there? Na wanaweza kuishi pale ambapo watakuwa na oxygen, water na food. Kwa hiyo hamna jina la Diamond Platnumz pale, hamna jina la baba wa watoto wale ambaye ni Tiffah pamoja na Nilani. Lakini akiwa na hivyo vitu basi anaweza kuishi kabisa na asipoteze maisha, na maisha yakazidi kuendelea, akala bata zaidi na watoto wake wakazidi kufurahia. Na caption ya mwisho katika Insta story ambayo Zari pia vile vile aliweza kutupostia, kwanza aliweka ishara fulani hivi ya 100%, alafu akaweka kama nyota hivi, alafu akasema only the people who care about you can hear you when you are quiet. Akasema kabisa kwamba watu ambao wanakujali wanaweza kukusikia hata ukiwa uko kimya. Hii pia ikaonyesha kabisa kwamba still Zari Hassan kuna mambo hayajakaa sawa, na vile ambavyo kulikuwa kuna story inaendelea chini ya carpet kuhusiana na ule mpenzi wake King Bae wake, ya kwamba tayari wamesha achana, kila mtu ana hamsini zake kulingana na posti nyingi ambazo mkaka yule anaweza kuposti katika IG yake page, hivyo watu wakajumlisha matukio. Na Zari pia vile vile naye pia huwa anaandika caption ambazo ukiziangalia vizuri, ukizifuatilia, ukizisoma, ukikaa chini ukaelewa, basi unaelewa kabisa kwamba something is going on between yeye hapo pamoja na mkaka yule pale ambaye kwa sasa hivi King Bae wake hana mahusiano naye tena. Kiukweli Zari Hassan ni mmoja kati ya mdada ambaye anapendwa, anafuatiliwa. Ni mdada ambaye kiukweli akianzishaga katika IG watu wanakuwa attention, wanamfuatilia. We can say kwamba ni mother of Instagram kabisa, ndiye ambaye kiukweli akianzisha kitimua timua mambo yanakuwa yamekaa mkao, alafu watu wanakuwa wanamfuatilia na kumsikiliza. Insta inasimama, kila mmoja anatafuta bando ili ajue nini kinaendelea. Lakini sasa hivi ni moja kati ya big story. Ujumbe huu ambao amemtumia Diamond Platnumz ni ujumbe mzito. Na hii pia caption nyingine ambayo nimekusogezea baada ya kumposti mtoto Tiffah, na akasema kabisa kwamba sasa hivi aamini kabisa kwamba yeye ni wa kwake kabisa, hawezi kwenda mahali popote. Hii ikiuliza maswali ikileta doubt nyingi, je, Zari Hassan tayari ameshapata umiliki halali wa kuwamiliki watoto wale? Na kati tunavyojua kiukweli kisheria kuna sheria ambazo zinaweza zikambana kwa namna moja ama nyingine, ama ni vipi? Kwa sababu mambo ni mengi kiukweli, alafu ni mdada ambaye akiamua kitu chake huwa ameamua, and we know kabisa kwamba huwa yuko serious kabisa na hatishiwi na lolote. Ni moja kati ya ex wa Diamond Platnumz ambaye huwa akubali kabisa kujisogeza na familia ya Diamond Platnumz. Hii ni big story. Dondosha comment yako kuhusiana na caption ambazo Zari Hassan amezidondosha na kumfikishia Diamond Platnumz kumuonyesha kwamba still bado hawamuhitaji, lakini pia vile vile ameshaonyesha watoto kabisa ya kwamba mtu ambaye anakujali, mtu ambaye anakukea ni yule ambaye yuko responsibility na anajali vile ambavyo wewe unaishi na ana take care of family. Hivyo mtoto wake ama watoto wake sasa hivi wameshajua kabisa ya kwamba the one who take care ni mama ambaye ni Zari Hassan, lakini sio baba yao ambaye ni Diamond Platnumz. Mimi ni Ania, naye kesho nao pia ni siku. East to West, we always the best. Bye.